And you know, now that online, you know, performances have, you know, been barricaded, have been, of course, but I would want to say bombarded by so much talent. I mean, what is the space left and how helpful it is towards ensuring that, you know, we maintain and we also grow talents out here. So Kayeye, is it Kayeye? Because you see there's Chalo, and then there's Kyalo, and then sometimes you're told it's written as Kyalo, but you're supposed, is it written as Chalo and it's supposed to be pronounced as Kyalo, or there's Kyalo and then it's supposed to be pronounced as Chalo? So what is it? Is it Kayeye as it is?
You know, it's Kayeye. Now, for Chalo, non-Kamba say Chalo.
Yes.
Kialo.
Kialo.
But for us, it's So natural.
Chalo.
Chalo.
So Kyalo is written as Kyalo, but it's Chalo actually.
Chalo, Yes.
it's supposed to be Chalo. So in this case, it is Kayeye.
Where the Swahili Write CH, we have KY.
Aya, salimia wadau.
Asante sana. So my name is Kayeye. Derived from my two names, Isaac Kisoi. So when I started out, I was a very serious rapper. So I used to go by the name KI.
All right.
So KI, just from my name, Isaac Kisoi, IK, then I reversed the two whatever characters.
So it becomes KI.
KI.
All right.
So then you write it like KAY, EYE, KI. It was so artistic.
Ay, my goodness, the troubles that these artists go through to find a name, to find an identity.
It was so artistic. So I used to rap. I used to rap. Even when you look on my YouTube channel, when I started out, there's some nice music there. So we used to go for shows, and then the MC would be like, "Now, next, put it up for K, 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 yeah, yeah." So when you go to the stage, before you begin your show, you have to explain to people then how to pronounce the name.
That is
So time went by, then my interest shifted from music to comedy. I want to do Swahili comedy, but a friend of mine advised me, he told me, we are so many in Swahili comedy, and we cannot all fit in Swahili comedy or English comedy. You have your roots, where you come from. The Kamba people, they need content. He told me, well, I look around the Kamba community, I don't see someone standing out who can give vernacular content. So I took it up. I started doing comedy, Kamba comedy. So for my name, my artistic name, I couldn't go far to search for another name. So I just combined the two, and then it became Kayeye.
Kayeye, it Became. And you came and you've seen and you've conquered indeed the industry.
Yes. Very.
A majority of you could be looking at you and smiling and laughing for no reason, actually. You know, it is Kamba, but you can literally resonate. You can literally laugh about the whole jokes and everything. And we'll be playing some of the clips. I don't know whether unataka kutufanyia moja live, live, yani live and direct. Ama hiyo ni ngumu pia?
No, it's not hard. Tunaweza fanya moja kwanza. Tunaweza fanya moja Kwa screen.
Ya kuwatch. Ya screen tutacheza, ya screen tutacheza. Tunataka kutest. We're testing the waters. Tuchekeshe kidogo hata kama hatujui Kikamba.
Ehe. So like, I will play this character. The Kayeye. I have two characters.
All right.
I have Kayeye, the male character. Then I have the female character, Madam Platinum, that classy lady. Then this Kayeye, the village, the Bundos guy who knows nothing.
Boy. Do you laugh at your jokes the way you're laughing right now?
Not really, 'cause
Do they have to make you laugh so you know that they're good for the people?
Exactly.
Okay.
Exactly. So when you're writing the jokes, you have to chuja lines, add lines, chuja lines, add lines until you feel
Tickle yourself and laugh a bit.
For me, I don't have to go and do it for you so that I can know it's crazy.
To know it's good. All right.
I just feel it.
Okay.
It's crazy. So and then when I put it out there, I get people sharing.
So we're waiting for one.
For one.
Brief, so just like, brief one, yes.
Kuna hii character, the Kaye, the Shags guy. Let me say, I call Musyoki. Now Kayeye, as in Kayeye anafanya kwa Musyoki.
Okay.
Huo mbuyu ako na wholesale hapo village. Alafu ameoa kasichana kanaitwa Mwelu.
Sasa huyo mbuyu ndio ameoa Mwelu ama Kayeye ameoa Mwelu?
Kayeye ndo ameoa Mwelu, Alafu anafanya kwa Musyoki.
Oh, aha.
So I'm going to call Musyoki, telling him venye Mwelu ananipeleka.
All right.
Una get? Sawa.
Aya.
Alo, Mbosi Musyoki we. Wende ata Mbosi? Yani wavaa. Nĩ na Mwelu no tĩneeloela syĩndũ ii matangazo amekua. Tio ingwona ietwe vaa Mwelu ke ovaa.
Yu nyie kũkũnĩa simũ Mũsyoki nendaa ũkwĩa ĩ. Mindo ĩkua yathela ĩ, ĩmwĩta COVID. Tasyoka wĩanĩ. Nenda Mũsyoki ũndwae mbundĩw'e kũtwaa ngalĩ. Vala wambĩa driving school. Aiye, nĩwĩsĩ vau kambuni nĩsĩ ũla wĩsĩ ũtwaa ngalĩ no Jose weka. Yu angĩ ithyĩ no kũkũnĩa mavava na kwĩkĩsya mĩio. Aiye, Mwelũ ndambĩie ĩ. Ndambĩtie kaye. I want you to drive me crazy. Na yu nandiĩsĩ ũtwae ngalĩ nĩ mũtwaĩla va. Jau. O, yu kũmũdrive crazy nĩ kũmanya mapenzi matesene.
Yeah. I know.
Ai, Mũsyoki syĩndũ ino mbunde. Sasa nĩ nona thangi nĩ ilio ivala mbee wa kelĩtu kau na ndiĩsa enda ũkasya ĩ. Nũkũkwata mbevi kũmbelewa ta Mwelũ, vetha ve kaũ. Nĩ sambosi wetu ũneena we. Eka nambĩĩsya o kĩla nĩsĩ, ona tha kũmũnyangilya. Sawa ĩndĩ. Ĩtĩ ũneena, ngoka tene ũthĩ. Aiye we.
And you probably ask me why I'm laughing. It's because I understand, actually. And I mean, that is the problem that many men are facing right now.
Yes.
You're not able to pull that thing, and you're not able to pull it well because, I mean, at the end of the day, as sasa COVID mko nyumbani, and it's, well, you all know. If you do not know, then just find a friend and they're going to translate that to you. So let's pick this one that is recorded, and then we'll come back to more on the discussion.
Aiye, mũyo ũla nĩ naw'o ĩ. No ĩtavisye mbosi Mũsyoki, nũndũ mũndũ eka nesa, ũkw'a atavaw'a atũngĩwa mũvea. Alo, Mũsyoki? Ai, kwani ngũkũnĩa nolwa ĩ kĩndũ, vai kĩndũ kĩnambũla. Ona nĩndĩ nĩ kavĩyu ngũtonyelela kwakwa. Aiye, nakua. Nakua ũũ wandĩkĩtwe Njumbo. Mana, wandĩkĩtwe 800 na mwiso G. O, 800 grams. Ĩriwe nakua. Kyo better love. Ayu Mũsyoki ndũya ngũtavye ĩ. Eka ngũtavye site ya fashion wĩ sawa mũna. Aiye, yu nĩona nĩnĩkalie supervisor waku. Supervisor wa Mbũyũ. Aiye, mbosi eka ngũtavye Mũsyoki ĩ. Kĩlasi kĩla yu ũndikilye namina ĩkĩa kĩla nĩkĩĩte yu. Ti kĩla kĩlasi kya ũsomethw'a soka. In fact, nĩ kĩla kĩlasi mwalimũ waĩlĩte ũlika, vandũ va ũtũkethya good morning, akatũkũlya mwatinda ata. Nũndũ twĩ level ĩmwe. Aye, Mwelo, ningĩ kwakya ndimo Mwelo tyo ũmbonie. Nona kasimasima twethuta kalikwa nĩ ivuti. Eka ngũtavye ĩ. Nesĩla nza saluni yĩtawa Ebeneza ĩ. Ve amwaitũ mekwetwa ũvĩndwa nzw'ĩĩ. Neew'a mambĩta, "Hey, handsome." Aiye, ngi handsome ndiavundĩwe Mwelũ no mũndũ mwaĩlu.
Well, in less than a minute or so, I mean, just explain to the people what that joke is all about.
Okay, wacha nieleze na Kiswahili ndio itokee fiti. Sasa, nimesema nafanya job kwa Musyoki, ule sasa kwa hiyo village.
Musyoki, Yeah.
Sasa kuna venye nilikuwa na dressigi, alafu mimi ndio supervisor huko. So Musyoki akaona huyu msee venye anavaa, venye anadunga anachoma.
Yeah.
So tunafaa kumdungisha ile design, akae supervisor. Then si akanishow hizo ming'aro nimedunga hapo, hiyo trao na shati na mubelt hapo. So nampigia simu nikimripotia vitu nimeona nikienda mtaani. Kwanza nikamwambia asubuhi nikitoka, Mwelu aliniangalia, nikaona amefunga funga tumacho hivi kama mtu ameingiwa na vumbi.
Shoka, huyu ni ule.
Alikuwa amelike.
Yeah.
Then nikapita nje ya salon nyingine inaitwa Ebeneza.
See?
Nikapata amwaitũ maivĩndwa nzw'ĩĩ kina wakisongwa songwa nywele. Nikipita nikasikia, "Hey, handsome."
Wewe.
Nikashangaa, kwani nimebadilika? Juu sijaisikia nikiitwa hivyo.
Si kawaida.
So napigia Musyoki nikimwambia, "Sasa ile design iko, ni yule msee nikipita wasee wanavunja shingo na wananiangalia mpaka napotea kabisa." Kitambo haikukuwa hivyo.
Nice.
So namshukuru, Namwambia, "Boss, hii status umeniweka ni ile status, hata ni ile class umeniweka, si ile class ya kufundishwa na chokaa.
Unamshukuru.
Ni ile, kwanza ni ile class mwalimu akiingia aseme good morning."
Wewe.
Anatuuliza mwatinda ata.
Aha, neza.
Mmeshinda aje?
So maintain. Aha, and all right, so let's get into this. You only do this, or there are a couple of other things that you do?
Kama biz ama?
No, in terms of maybe just within the industry, because you see that a majority of us, you find, as a creative, you find that you find comedians nowadays are on radio stations, they're on TV. You find that they're the MCs around. You find that they hold different, yeah, they're actors, they're actresses and all that. So is there anything else that you do within the creative industry?
Sure, I'm an MC.
You're an MC.
Yeah, I've done over 70 weddings. Eh? So I do MC weddings, corporate events, hizi chari za kina wamama, kina baby shower, because you see the Madam Platinum character fits in very well. And it's a character yenye imenisaidia kugrow, so ladies love it so much.
Fits in very well.
As in when I put on that madam thing, I just look like you. As in look, not sura wise, 'Cause sura ni kitu yangu ngumu ya Mwafrika.
Not as beautiful as me. But yes, you can pass for a classy lady.
Yeah, but yeah, I can pass for a class lady, and ladies relate with that character so much. Actually, wanaona ni kama mimi ni mdemu mwenzao. Una get? So unapata azinaweza fit kwa function yote ya madem. So nafanya UMC, then nafanya hiyo comedy, the two characters, na biashara hapa kule.
Hapa kule. Now, speaking of which, the creative industry has hugely, okay, well, let's just say all sectors have been affected by COVID-19 as it stands right now. Could you just give us your experience as it stands?
Sure. Like, let me start by saying, no, for the comedy, I can't say it's we've been so much affected, for me.
Because yako is purely you record and then you Online, yes.
And then I put online. Now for the MC side, where we harvest a lot of ama sensible income, hiyo ndio imeaffectiwa sana. 'Cause nakumbuka vile tulitajiwa the first case ya COVID-19, nilikuwa na bookings zimestretch all through mpaka June za ku-MC.
Za ku-MC.
Like mupataga events like every weekend. So vile walisema tu kesi imefika moja, then Uhuru akasema no social gatherings.
No moving around. kidogo kidogo.
Hivyo ndio job yetu ilikufa. 'Cause unajua si ukula kwa social gatherings.
Yeah.
So venye walisema tu no social gatherings, kila kitu ilisimama.
That was it.
So hata kama ni deposits zilikuwa umelipwa, so mpaka zingine hata una have kurefund na kitu kama hizo. So since then hakujai kuwa na anything. Then still, as in the future haikai promising 'cause hatujui, unasikia ni mpaka September ndio shule zitafunguliwa, so which means before hiyo September hakuna social gathering itakuwa, una get? Na bado hatuko sure. So tunafanya tuna hope tu, tuna live by hope. Tuna hope tu by hiyo September vitu zitakuwa poa, ndio tuangalie kama December mambo itakuwa fiti. So in short, 2020 ni wasted.
Really wasted, sadly, sadly. That's exactly what we were talking about hapa asubuhi. And also we say, like when you speak about the uncertainty of the future, unajua pia kuna wasee wengine wamerealize that do we even need these weddings? Wengine wanasema hata burials, do we need to do the big, big stuff? Unaenda tu hapo watano mnamaliza story.
Mnamaliza,
So again, it poses so much fear. But also coming to the aspect of comedy, which is key that we are discussing right now, and the online platform and how open a space it has created for very many young Turks and very many people to have employment. How has the space been for you, and what would you say about its growth?
Oh, sure. Okay, for me, when I was starting out, sikuwaga sure if this is the right thing I'm supposed to be doing. Unajua? Because me, I live by the slogan, passion first, money will follow.
Follow, yeah.
Okay, sikuwa najua vitu zitakuja kukua hivyo. So kila time nikikuona nakwambia, "Lina, mambo, unaona hii kitu ita work?" 'Cause siko sure, una get? Alafu hiyo time tukianza unapata like following si kubwa. Uko na like 3,000 likes kwa Facebook kama 5,000 followers.
That's a big deal. Kuna watu wanangojea hata tatu tu.
Okay, nasema hivyo 'cause alafu si kuwaga na like mtu na follow pale, as in tuna look up tu, ananishika mkono, anafanya nini.
Mkono,
Ni ile una struggle, we tafuta tu content yako, urushie wasee waipende. So una get? So venye nilianzaga the Madam Platinum character, hiyo ndo ilipush. One thing I love about ladies, when they love, they love.
They love. They give it their all. Yes, we're loyal.
Unajua majamaa sisi kuna venye tuko tu. Kitu naweza ni jazz lakini sina shughuli sana. Nimeona, oh, msee ni mkali, inaishia pale.
Inaishia hapo, yeah.
Ladies, ukiona lazima uambie Betty, lazima uambie Magda, umwambie, "Ah, hebu check this guy out."
And then you subscribe, ungoje ingine just in case.
Ungoje ingine. So ikafika mahali nacheki mademu anasema mi na camp tu kwa hii page ya huyu msee, kuna content analeta crazy. So within like a year, following ilipanda from 6,000 to 60. Sasa niko 80K following pale Facebook. So sikuwa najua.
I hope umeshare kushare mbaya mbaya.
Actually, Actually si mi ushare, ni mafans.
Nawaambia subscribe.
I do my content as in, mpaka ukuwe pia na ile analytical mind.
Lakini lazima uwachapie ulikuwa TV47.
Oh, hapo si mpaka niwachapie wasee niko TV47 na channel yangu ni Kayeye Comedian, waangalie pale Facebook Kayeye Comedian, Instagram Kayeye Comedian.
Eh, ndio hivyo sasa. Watu ni kujuana.
So vile following ili grow, nikaanza kuona aya, kumbe following iko na matokeo yake. Nikaanza kuona makampuni zinani approach, niko na hii product na naona uko na following kubwa, can you, nikajua, oh, Kumbe hapa ndio maneno iko sasa.
Ah, kumbe iko kitu hapa.
So ujue inakupatia ile morale. Inapush impetus yako, inakuwa ndio driving force yako. As in, sikuwa najua najapata request kama hizo. So like right now, hiyo mkate mbona nimeshika hapo hapo, niko biashara mbaya.
Ah, nice.
Hiyo ni mkate inaitwa Better Loaf.
Endorsement fulani hivi, ehe.
Nasukuma nao, mi ni brand ambassador wao Better Loaf. Nikaapproachiwa na kampuni nyingine ya Tours and Travel, ndio Chanel Tours and Travel. Devi najua nani watch. Nimekutaja. So hapa tutakuja tuongee vizuri.
Mtanilipa, hata mimi mtanilipa hapa, my friend. Hakuna vile mnacheza hizo magame hapa hivi hivi.
Yes. So nikapata Chanel, nikakuja nikizitaja ni mingi.
And speaking of which,
over like 10 companies nikafanyia. Kuna wale tunafanya hiyo brand ambassadorship, kuna wale tunafanya ile one off. Unapiga tu one off, then unapata response sasa kwambia, "Ah, mazi ulifanyia kazi poa, nimepata msee fulani kutoka Mombasa, nimepata msee fulani kutoka Machakos, anataka." So nikaona ni biz.
Hebu ongelesha mayouth pale wenye wako na hizi pages na unajua wako na following just for fun. Like we used to have the following for fun. Some of us have the numbers ile mpaka unaambiwa you cannot be friends with Linda because I may exceed limit. Lakini we barely get something out of it. I mean, what is the strategy? What is the point of about turn? And you look at it and you start looking at the numbers and you transform them into money.
Very good. Kitu naweza sema ya kwanza ni content. Get your content right. Ujue target audience yako ni gani, na kwa hiyo target audience yako ni nani wanaweza chip in, ni brand gani zinaweza chip in zikutumie kama ambassador ama wanaweza market kwa page yako. One, mi naambiaga msee, make sure the content unaleta it's palatable. Kama nimetumia hiyo word ya Kizungu vizuri.
Umeitumia vizuri sana.
As in content wasee wanaweza consume, inaweza consume na kila mtu. Unajua kuna content zingine tunaweza toa ikulimit. Una get? Upate hiyo content umetoa, madhangu haizi watch. Wanasema like, oja, society kwanza, African setting so sensitive. Unafanya tu content ya ujinga ama iko na some obscene language, wasee wanakuput off. Una get? So utapata kuko na following kubwa sana lakini haikusaidii. Una get? Lakini ukitoa content clean, content safi yenye wasee wanaweza consume, msee yako 50 years anaweza watch aseme, "Hey, this guy is something." Una get? Msee yako 20 years anaweza watch aseme, "Hey, this guy is something." Mtoto wako 4 years, ama 4 years hajaelewa sana, tuseme 6 years, anaweza angalia aseme, "Wow, this guy is something." Una get? As in, ana enjoy content yako, anaweza kaa na wazazi wa watch hapo nakwambia umenail. Umenail it. 'Cause pia hakuna brand itataka iassociate na msee obscene.
mtu,
Una get? So the first thing ni kuget content right, then push your content. Push your content, usichoke. Mi naambiaga msee, you don't know who is watching. Una get? Usiseme ati, "Oh, sina msee anaweza nishika mkono, so hii kitu acha tu idae."
But anyway, sometimes unaweza kataa. And I think that informs the discussion this morning. Like honestly, everyone has invaded this digital platform market. Na kila mtu sahii anaamka na unajua literally hata kuna watu wataki job, wanataka tu wajaribu hiyo, wanapush wanapush, lakini yenyewe it just doesn't work. In as much as maybe you could be having good content, like honestly, what would be your advice to such people? Yes, push, push, push. What are the ways of pushing? How best do you ensure that you push this? I mean, because kuna watu wana give up sincerely.
One thing tunasemaga, wacha ni put na Kikamba venye shosho yangu aliniambia, alafu nda translate. Ngũlĩ syonthe iyanĩa mũsoanĩ ũmwe.
Okay.
All monkeys cannot fit in one line.
All right.
Una get? So kwanza jisearch, ujue kama is this the right thing nafaa kufanya ama is this thing for me?
For me, yeah.
Una get?
Yes.
Usiingie mahali sababu unaona Kayeye aliingia na akapenya. Usiingie mahali sababu uliona Mulamwah aliingia na akapenya.
Right.
Usiingie mahali sababu uliona Churchill alifanya na akapenya. Una get?
Yeah.
Tuko talented differently. Una get? Tuko talented differently. Kama kitu unasikia iko ndani yako, usiforce.
Right.
Una get? Tuko na talents mingi sana. Jisearch. Kuna footballers, kuna handballers, kuna
Are you saying kuna watu wako in denial that honestly, genuinely, yenyewe hata wasee wengine wanaweza ona? Na unajua pia binadamu ni wabaya sana because instead of ya kukuambia ukweli ya kwamba yenyewe Kayeye hauwezi, Wanakuchocha kukuchocha mbaya, my friend.
Wanakuchocha.
So ukishachochwa namna hiyo, at what point, how do you look yourself in the mirror ndio unajua yenyewe kuna vile hii haiwezi ama what do you do?
Unajua one thing, kitu iko ndani yako unajua unaifeeligi tu. Something iko ndani yako unaifeeligi tu 'cause ni kitu hauforciwi na msee. Ni kama nachukua setting, ni kama kitambo tukisoma, kuna ule msee alikuwa na feel shule si vibe yake.
Si maneno yake, yeah.
Mnamsukuma tu, ana feel hii kitu haiwezi. Au ashafanya hii basic yenye inakuwa ni kama mandatory tunafanya mpaka kitu form 4. Huyu msee unampush kole, anaona hii kitu si yangu.
Hujai kutana na wale wasee kuna vile enyewe haiwezi, na pia wamepata watu wawili wa genuine wamewaambia wenyewe, mtu wangu hii haiwezi, lakini bado kuna vile wana insist tu. Hujai kutana na wasee kama hao?
Wako, lakini naambiaga msee, mi nikikutana nao uko hivyo na nimekwambia, so sitaharibu energy yangu nikishinda bado kukwambililia. Mi na sare tu. Tandika tu mabush kule utatokea ni sawa. Una get? Lakini mi naongelelea ule msee ana feel hii kitu ni yangu, hii kitu ni yangu, nafaa kuifanya.
Yangu,
That's person I'm talking about. Get your content right, know your target audience, jua nini wataka pale, alafu umeshika line fulani ya comedy, shika hiyo line yako. Kama ni music, umeshika line fulani ya music, shika hiyo line, create a niche. Na definitely wasee wataanza kuchip in. 'Cause kitu nzuri wasee hawawezi kosa kufollow. Una get? 'Cause mi naangaliaga tu sometimes online, nikiona tu content ya msee ni crazy, sisikiagi ugumu ya kushare.
Ya kuishare.
Una get? Na share, wasee wengine wafeel vile nimefeel, 'cause hii kitu nimependa.
Speaking of Kuinuana, before we come to how saturated the market online is, as it is. Speaking of kuinuana, na just pulling one person, unamshika mkono, unamuinua. I mean, it's been tough, and you would even say that sometimes you literally want to get the endorsement of the people who've managed to make it in the industry, lakini hukuwa ngumu. Do you suppose that is what is stopping us as the industry to grow to leaps and bounds to the likes of what is happening in Tanzania? We commend them every other time because you see how much they are focused on building each other.
Yeah, sure. Okay, naweza sema ni kweli kidogo kidogo inakuwa tricky sana 'cause venye umesema, kupata msee hata kushika mkono genuinely ya kupush inakuwa tricky. Una get? But one thing naweza sema, things zimechange. Of late vitu zimebadilika. Wasee hawaoni ugumu kushare content ya msee. Si kama kitambo venye kulikuwa. Kitambo ilikuwa ni struggle. Na ndio ulikuwa hapa Kenya msee kwa creative industry akimake it is a tough going. As in msee ame struggle through thick and thin, mpaka mtaniona toka.
By force, anatoa kakichwa.
Anatokea, this is me.
Anatoa vumbi namna hiyo, anasema nimefika.
Una get, anajua, anasema, "Tumefika sasa, tufanye kenye inafaa ku happen sasa, tuonesheni." Una get?
Na online watu wengi wamefika. Maybe this is very important, and like we've said, the market in a way is saturated. Like kila mtu ako huko, ako huko. Sai we reap the benefits. Don't you have the fear of the future? I mean, what next? What if kila mtu sasa ataingia online? The contemporary TV, siku hizi hakuna watu wako pale. So we are all focused on online. Don't you get scared that sometimes watu watajaa space alafu then mambo ikuwe mbaya?
Not really. Not Kenya
Is the space that wide?
Kenya, very.
Okay.
Na kuna opportunity for everyone.
The cake is for everyone.
Is very big. Tunaweza share sisi wote. Na hapa ndo nasemaga in future itakuja ikuwe survival for the fittest.
For the fittest, yeah.
Fittest in terms of, as in, hii kitu unafanya, is it long term?
Yeah.
How long itakusustain kwa industry? Una get? Ni kama tu venye tulianzaga shule tukiwa mbogi, tukiwa wengi. Mnakuja wanalemewa, watu wana drop. Analemewa, watu wana drop. Analemewa, watu wana drop, anashika mambo ingine. Ni kama nikianza muziki, tulikuwa tunaingia studio, unapata tuko kibao. But wasee wengine sasa siwaonagi, waliingia kwa venture zingine.
Hata wewe ulitoka music.
Pia mimi nilitoka music.
Usiseme tu wasee wengine, as we wind up, yes.
Sisi nilitoka music. So utapata as long as tunatia bidii kwa shughuli fulani, itafika mahali ufeel, "Ah, this is not for me, it's not working for me." Hata nikipushaje, haitaki. Nakwambia ni roho. Roho yako ndo itakwambia hii kitu hapana. Wasee watakuja wakijichuja. And venye tumesema, hiyo cake ni so wide, hatuwezi maliziana. Una get? Kenya tuko 50 million plus. Una get? Na bado utapata si Kenya pekee wana consume content yako, pia nje. Unaona venye si consume vitu za Congo, Tanzania, nini nini. So msee akikuwa tu mjanja, Aone huku kumekuwa saturated. What if ni twitch content yangu kidogo nifikie wasee wako diaspora, wasee wako diaspora in terms of, sisemi Wakenya wako nje, in terms of content yangu inaweza appeal wasee wako Ethiopia, wasee wako TZ, wasee wako Rwanda, wasee wako, unajua ume widen.
Yeah, and now speaking of which, we have like 2 minutes to wind up. You are focused on this niche of the Kamba region and everything, and people are growing. People want to think about the future. So maybe unaweza tuibia kasiri, what are your big plans for the future in terms of ensuring that, again, you maintain yourself in the market? Because that's very, very important. You don't want to kula this money sahi, alafu 3 years down the line, kidogo Kayeye hatumuoni, and it's an unfortunate story. So what are your plans for the future? And also, what would be your advice to the people out there who are watching you?
Now for me, nilikuja nikaona hiyo kitu nimekuambia, nikaona following ina result to something yenye inaweza sustain maisha ya mtu, livelihood ya msee, ama tuseme kama income, vitu kama hivyo. So ultimate goal yangu ni nikuja nikuwe na a very serious advertising agency. Una get? Kutokea following niko nayo, alafu kitu kingine najuaga na naambiwaga mtu ni watu kana mundu na andu. Sitaamka peke yangu. Nasema tu example na ile kitu Churchill nimemwangalia sana. So ukiangalia ile place amefika, amefika hapo sababu ya kugrow wasee. Una get? So nikiona wasee naweza grow na wao, naweza shika huyu mkono, naweza shika huyu mkono, tutoke sisi wote. Una get? Hata nikikuja kuanza kufade, juu huwezi kaa milele.
Huwezi kaa milele, That's the truth.
Una get? Itafika mahali upate si appeal kwa wasee sana, pia uso imezeeka, nini nini.
I know.
So retirement plan yangu ni nikuje nikuwe na such an agency, mahali naweza nurture talents za wasee, una get? 'Cause nikikuchukua, nilienda nikuweke place, nikulie commission yako kama ni 10%, na niko na wasee kama so, hiyo inanibill, una get? Na nakubill in a way. So hiyo just ni nimegusia tu kidogo, but plans ni mingi sana.
Right, that's good.
Plans ni mingi sana za kunisustain kwa industry.
All the best, Kayeye. Thank you so much, so much for your time. And this is what we're going to pick as we exit the stage, that Ubuntu is very, very important. Light one candle, light another candle, and yours will shine brighter. Thank you so much. All the best in whatever it is that you do. And we hope that COVID itaisha haraka, my friend. At least, man, we need to go back to normalcy.
Ikikataa kuisha, tunaishi tu nayo.
Tunaishi nayo, but all the same, tutafigure out. I mean, si ni wale wasee. Thank you so much, Kayeye, the comedian. Thank you so much for keeping us company right from the time we started up until now. Kirobi is up next with Matukio Mtambuko. My name is Linda Alela. See you again tomorrow, same time, same place. Do enjoy the rest of your viewing.